Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, toa ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pori wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate na Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii. Gideoni anaambiwa na Mungu, nijengee madhabahu, chukua ng'ombe wa baba yako wa miaka 7 ili ukanijengee juu ya ng'ombe hii. Yaani amjengee madhabahu juu ya ng'ombe yule wa baba yake. Alafu kuna kitu kimoja Mungu alizungumza pale, akasema yule Ashera, manake Ashera kulikuwa na mti ambao ulikuwa umepandwa karibu ya ile madhabahu ambao Gideon aliibomoa. Kwa hiyo aliposema kwamba ile Ashera, kwamba uikate ile Ashera, alafu na zile kuni uliozikata uzitengeneze kwa kuteketeza hii ng'ombe, yani hii sadaka. Yani hivi, yule Ashera alikuwa ni mti ambao walikuwa wakiutegemea wa kuabudu tia ile madhabahu ya baba yake ya Baali. Kwa hiyo Mungu alipomwambia kwamba vunja madhabahu ya baba yako, alafu na huo mti wa Ashera ukatekate, utakapokuwa umekata na umenijengea madhabahu, na huyu ng'ombe wa miaka 7 umkatekate mweke juu ya madhabahu hiyo utakayoijenga, alafu zile kuni ambazo ndizo za huyu mti wa Ashera ndizo zifanyike kuwa kichocheo cha kuteketeza hii sadaka. Kwa hiyo yule Ashera alikuwa ni mti. Unajua wengi hawajui, akisikia mambo ya Ashera anakuwa haelewi, lakini Ashera alikuwa ni mti, lakini ndani yake kulikuwa kumenuizwa nguvu za kimiungu, watu wanaabudu pale kupitia ile madhabahu ya Baali ambayo babake alikuwa ameijenga. Lakini Gideon alipojenga ile madhabahu, watu wakaandamana katika mji ule wakataka kumuua Gideoni, lakini babake akamwambia, kama Baali ni Mungu acha jitetee, kama mtu mmoja amevunja madhabahu basi huyo Baali acha jitetee kwa nafsi yake. Wale watu wakawa wametulia, kwa sababu baba yake alitambua nguvu aliyokuwa nao Gideoni, kwamba sio mtu wa kawaida, ni Mungu wa miungu aliyemtokea mpaka akaamua kuvunja hiyo madhabahu. Kwa hiyo lazima ujue siri ya madhabahu. Barikiwa sana na Mungu akutende mema. Amen.